So I guess you guys you remember Recheal Otuoma. Recheal Otuoma ni msichana mwingine hivi mrembo ambaye alikuwa ameolewa na yule ambaye alikuwa mchezaji wa mpira ambaye alikuwa anajulikana kama Otuoma, ambaye alikuwa kama na ugonjwa wa kiflani hivi kudhedheka dhedheka, in a way that alifariki ama aliaga dunia mnamo tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka wa 2024, na tangu afariki ile siku mpaka saa hii ni chini ya miezi 4, ama iwe ni miezi 4 tuseme, kwa sababu sasa ndio tumeingia April, ambapo yeye alifariki mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 tarehe 21, kumaanisha miezi 4 haijakamilika kamili. Sasa wakati wa mazishi ndio swala zito ambalo naleta hapa, because wakati wa mazishi Recheal Otuoma aliweza kusafiri mpaka ile sehemu ya Kisumu ambapo bwanake ama ambaye alikuwa bwanake wakati ule alikuwa anaenda kuwekwa kwenye nyumba yake ya milele, yani kaburini, in a way that Recheal Otuoma alipewa wakati huyu mwanamke ili aweze kuhutubia wale ambao walikuja kwa yale mazishi. Na moja ya neno ama moja ya statement ambayo huyu Recheal Otuoma ambao alitoa wakati ule, ambapo leo ndio maana imenibidi kama KG niwaletee tukumbuke na bado vile vile tujifunze kutokana na kitendo cha Recheal Otuoma bado. Kitu ambacho alikiongea pale ni kwamba alionyesha kidole cha shahada not shahada, alionyesha kidole cha kati upande wa mkono wa kushoto kama sikosei vizuri, alionyesha vizuri ile pete na kusema ya kwamba ebana, hino pete ni dalili ama hino pete ni wazi ishara ya kwamba sitowahi ivua kwa sababu mme wangu nilimpenda kwa dhahiri kabisa, nalimpenda moyo wangu kabisa, na hino pete sitawahi ivua maishani mwangu mote, no matter whatever is gonna happen, ama no matter whoever will come in my life, lakini hino pete kamwe kabisa mimi sitowaivua. Watu wengi sana walienda pale wakamcongratulate, wengine wakamkashifu, wengine wakamwambia tutaona tu, wengine wakasema we just giving you a year, wengine wakasema we just giving you less than this and this. Msichana ambaye alikashifiwa na mambo mengi mengi mengi, wengine wakasema yeye ndo alimuua mume wake, wengine walisema alikuwa ni mlevi, alikuwa hamshughulikii mume wake. Some others walikuja wakasema kwamba ilifika time mpaka akawa anampiga yule mume wake, ndio maana mume wake akafariki, kwa sababu let's remember kwamba mume wake ambaye ndo alikuwa Otuoma marehemu alifariki ile siku ambayo ilikuwa ni birthday party ya huyu Rachel. Sasa the point is huyu mwanamke ambaye anajiita Rachel hapo juzi alideclare rasmi ya kwamba ameingia kwenye penzi jipya na jamaa ambaye anajiita Menace.
Hii inachukua black yake because inaanza na letter M, and letter M is very special to my heart. Yes, so nita have kubuy ya letter M. Yes.
Kupenda tu mtu.
Wanasemanga never say never, but mimi hii nitasema never.
So kupenda tu mtu ama ni mimi? Like unaniambia hii conversation ama unaambia tu watu in general?
You.
Oh, ni mimi.
You, yes.
Oh.
So after seeing all this video nikamtafuta huyu jamaa ambaye anajiita Menace, nikapata ni jamaa fulani hivi ambaye ni Mkenya ambaye anaishi nchi ya nje ambayo ni United States of America, ndio mpenzi mpya wa huyu madamu wetu ambaye anajiita Recheal Otuoma. Na hiyo Otuoma ilikuja baada ya kwamba ameolewa na yule jamaa ambaye anajiita Otuoma, hivyo basi akajibadilisha jina kwa sababu watu kule nje wamemzoea na akaona hiyo it's a brand, na akaitumia hivyo hivyo na kula pesa kwa ajili ya ile brand ya Rachel plus Otuoma mix me becomes Recheal Otuoma. Sasa watu wengi kwenye comment wameshuka baada ya hiyo video kuachiliwa juzi, na wakaanza kumkashifu mtoto wa kike na kusema kwamba basi ungesubiri miezi kadha ikapita hata kama nusu mwaka. Wengine wakasema kwamba ungesubiri miaka miwili mitatu. Wengine wakasema hata kama uko kwenye mapenzi basi ungeweka siri mwanzo, at least ikachukua muda kidogo. Wengine wakaja wakamsifia huyu mwanamke na kumwambia kwamba no matter whatever life is, lazima wewe ambao uko hai maisha isonge vile vile pia. Wengine pia wakaja kumwambia pale una haki kwa sababu you are beautiful, you need someone to love you. Wengine wakaja wakasema pale kwamba endapo utakuwa huna mtu, nani atakayekushughulikia kwenye maisha kama utakuwa huna chochote, wakati kuna wanaume kibao ambao wanakuhitaji. So nikaona si mbaya kuileta hii na kuitumia kama mfano, especially sisi ambao tuko hai sasa na wale wengine ambao tayari wako kwenye active relationship, na wale wengine ambao tayari wako kwenye active marriage, na wale wengine ambao bado wako kwenye active jobs, ambao wako kazini, wameandikwa kazi either kwa kampuni ama umeandikwa kazi na mtu binafsi au umeandikwa kazi ndani ya nyumba. Kuna vitu vingi sana hapa ambavyo tunafaa tujifunze, ama kuna vitu vingi ambavyo kwenye hili somo la Recheal Otuoma tunafaa tujifunze sisi kama sisi binadamu. Na mwanzo nitakwambia kwamba usijione bora siku zote.
Siku zote kwenye dunia usijione kambe kama wewe ndio bora zaidi, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukureplace. Yaani usidhanie kambe kama endapo wewe leo utatoka pale mahali ambapo upo, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja pale akafanya kitu ambacho wewe unakifanya, ama anaweza fanya kitu zaidi ya kile ambacho wewe unakifanya. Nitaeleza hino zaidi kwa undani ama kwa urefu zaidi, in a way that mtu anaweza kuwa anafanya kazi either kwa kampuni, na pale kwa kampuni anafanya kazi yake vizuri swadakta kabisa vizuri, na in a way that anajifurisha ama kile kujiboast ya kwamba hapa mimi nikiondoka na kampuni nakufa, ama hapa mimi nikiondoka kitu fulani na fulani na fulani, hakuna ambaye anaweza kufanya bora kuliko mimi. My friend, unajidanganya, you're just lying yourself. Just get to know ya kwamba hata leo wewe ukafariki, hiyo time hapo uanguke ufariki, kuna mtu mwingine atakuja atachapa hiyo kazi na atachapata zaidi yako labda. Understand that one. Na ukileta kiburi ama kiburi kwenye hiyo kazi ambayo uko, ufutwe either na manager ama na boss ambaye anakulipa pesa akufute. Wewe una ile ya kwamba hataipata mtu mwingine kama my friend, atatafuta mtu mwingine na atapata, na anaweza fanya kazi bora kuliko wewe. Just get to know ya kwamba sote tutaonja umauti na sote tutafariki, and we are here, tukubaliane ya kwamba sote tutafariki. Does it mean ya kwamba hii dunia venye iko, wale watu ambao wanajenga kwenye hii dunia, wanajenga vifaa toka enzi hizo za nyuma hawajafariki? Ukiangalia asilimia 99.9 wote wamefariki, lakini kuna watu bora zaidi wanazidi kuja na kufanya bora zaidi hata kuliko wale ambao wamefanya nini, wameenda. Na wale ambao wameenda tayari walikuwa na kashifu wenyewe, wanajigamba na kusema kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kufanya bora kuniliko mimi. Sasa ni hii story inaingiliana na Recheal Otuoma in a way that wakati wa mazishi Recheal Otuoma alijua wazi kabisa hakuna venye yeye ataingia kwenye maisha ama atasurvive kwenye maisha bila nani, bila mume wake, something like that, kwa sababu alikuwa anajua mume wake ndio mtu ambaye amemfanya yeye akakuwa brand, ikamfanya mpaka watu wakampenda, ikamfanya mpaka watu wakawa wanampa pesa ili afanye nini, ahudumie mume wake. Ndio maana akanunua mpaka akajenga mpaka nyumba, akanunua gari. Alikuwa anaishi maisha mengine mazuri sana, kila mtu alikuwa anatamani maisha ambayo Recheal alikuwa anaishi. Though mwenyewe alikuwa anasema kwamba chini ya maji, nyuma ya pazia, kuna vitu ambavyo yavipitia vyenye haezi taka sisi tuvijue, kwa sababu vilikuwa vinamchoma na kumuumiza na kumtesa kila uchao, lakini tumemwacha mwenyewe yeye na Mungu wake ndio yajua, kwa sababu wengine walikuwa wanasema anadanganya na wengine pia walikuwa wanasema vile vile ya kwamba alikuwa anaongea ukweli. So hiyo tumwachie yeye na Mungu wake. Swala la pili pia ambalo linatufundisha kutokana na hili funzo ni endapo utakuwa kwenye maisha ya relationship ama endapo utakuwa kwenye ndoa rasmi, that is marriage, usijichukulie ya kwamba yule ambaye uko naye endapo atakufa ama endapo atakuacha itakuwa mwisho wa maisha yako. Never. Watu wengi sana watu wanajidanganya na way that tunasema huyu akikufa sijui nitapata wapi mwingine kama huyu, ama mimi huyu nikikufa, ama mimi nimwache huyu hataipata mwanaume mwingine kama mimi, au hataipata mwanaume mwingine kama mimi. Ama mke anasema hataipata mwanamke mwingine kama mimi. Mme naye pia anasema wewe nikikuacha wewe mke wangu hutaipata mwanaume mwingine kama mimi. My friend, tunajidanganya, tunajidanganya. Unaweza ukaachana na huyo mke sahihi, na mke akupe maneno akwambie hutaipata mwingine kama yeye, na kesho kesho kutwa upate mwanamke ambaye ni bora zaidi mara 20 50 kuliko yule ambaye umemwacha. Alafu yule ambaye umemwacha alikupa mdomo gani akakwambia hutawahi pata mwanamke mwingine kama yeye? The same thing happens to man pia. Sisi wanaume tuna ile tendency ya kwamba tukiacha msichana ama tukiacha mke wetu, yule mke tumemwacha, tunamwambia yule mke, wallahi wewe hauwezi ukapata mwanaume ambaye alikuwa anakushughulikia ama anakupenda vizuri kama mimi. My friend, ni kujidanganya. Huyo mwanamke atenda atapatwa na mwanamume ambaye atamshughulikia na atampenda na atampa mapenzi zaidi yako, mpaka yule mwanamke ajutie kwa nini alikupenda wewe mara ya kwanza. True. Na unaweza ukakufa yeye akapata mwanaume ambaye ni bora, ama anaweza kakuacha kadhani kambe kama ndio maana Mwenyezi Mungu alituambia kwamba msikatae lile ambalo ni mapya. Kwa sababu gani? Unaweza ukakataa kitu lakini hujui, ama ni vile tu hatujui, lakini hicho kitu ambacho tunakikataa ndio bora zaidi kuliko kule ambako tunataka, ama kuliko kile kitu ambacho sisi tunaona kambe kama kitakuwa bora ama kitakuwa na ubora zaidi yetu. So nafikiri ni kuomba tu Mwenyezi Mungu kile ambacho tuko nacho tushukuru kile ambacho tuko nacho, aidha ni kitu ama ni kifaa ama ni mme ama ni mke wako, shukuru pale ambapo uko. Na Mwenyezi Mungu tu umwache ili akuongoze ile njia ambayo inastahili, kwa sababu ukisema unajichagulia ama ukisema unatoa mdomo mwenyewe na kukata kauli ya kwamba hauwezi ukafanya hivi na hivi na hivi endapo kutakuwa kuna hivi na hivi na hivi, then you'll be wrong. Kwa sababu huyu msichana ambaye anajiita Recheal Otuoma aliyeka pete, of which hiyo pete sahi kila mtu hajui iko wapi. Yes, nimemwona amevaa pete, lakini pete aliyoivaa kwenye video ambayo nimekuonyesha ilikuwa ni pete ambayo ameiweka kwenye mkono wa kulia, na nimejaribu kutafuta ile video ambayo ile wakati wa mazishi alishika ile pete yake na kusema ya kwamba mimi hino pete sitaivua, alikuwa amevaa kwenye mkono wa kushoto. Sasa each and everyone anajiuliza ile pete ambayo alivishwa na Otuoma ama ile pete ambayo aliahidi mazishini kwa Otuoma ya kwamba hatowahi kuivua kamwe iko wapi? Nafikiri comment section inakuhusu sahihi, wewe ambao unatazama, uniambie na unijibu, uangalie, yani it's just normal thing, yani ya kwamba akitoka mwingine atakuja ata replace no matter what. Hiyo ndio iko kwenye akili yetu. So kama ni kazini, tufanye kazi tukijua ya kwamba ipo siku ya kwamba pale kazini tutatoka, either kufukuzwa ama sisi wenyewe tu nafsi ikinai iseme nimechoka na hino kazi, ama kukata umauti pia. Umauti pia unaweza kwa kufanya wewe ukakutenganisha wewe na kazi yako, ama wewe na familia yako, ama wewe na mke wako possible, ama wewe na mume wako. So a lot of things they can happen, wewe ukaachana na mtu fulani, na endapo ita happen haimaanishi ya kwamba ndiyo mwisho wa maisha yetu. That is the message that I wanted to send it to you guys. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.